Yes, dude inaanza nakutana na mshikaji huyu hapa anaitwa Daniel, alikuwa akilalamika, wewe. Kwani unasimama simama sasa? Naye kwambia usimame. Yeye unaanza kumtamani Equito kweli? Hey, unanisikitisha sana. Ah, si aibu kabisa hii. Hii fezea. Kwani unaanza kusimama simama? Ah, amemind kinoma noma yani wewe. Wewe. Mshenzi kabisa. Analalamikia nini? Analalamikia zaga kwamba inasimama simama kwa mtu ambaye hamuhitaji. Ni kwamba dude letu ndio linaanza kwa design hapa. Mshikaji siku leo alikuwa ametoka zake huko safarini, kwa hiyo baada ya kutimba tu hapa, basi mlinzi akamwambia, ah bosi, umepoa umepoa, unyama kama wote. Najua nyumba yangu umeitunza vizuri sana. Hakuna noma bosi, kila kitu kipo shega. Okay, nichukulie mzigo wangu kwenye buti huko. Oya, mlinzi kwenda kufungua tu buti. Alikimbia kinoma noma. Bosi, ndio mzigo gani ambao unazungumzia huu? Mzigo wapi? Kachukua mzigo. Kuna kitu kingine kabisa. Oya, bosi kuangalia. Ah, wewe umeingiliaje hapa? Yaani umekujaje kujaje kwanza? Umekujaje? Nilipanda kama unavyopanda wengine, kwani kuna tatizo? Wewe, nani mkwambia kwanza uje? Nani mkwambia kwanza uingie humu? Halafu uje unanishangaza sana. Ah, si uliniambia kwamba nitakuchukua siku moja, nitakupeleka mjini, nitakuleta mjini. Ulitaka nisubiri mpaka lini? Kwamba mshikaji alikuwa ametoka zake jijini kusalimia wazazi huko, na huyu bidada anakaa kijiji kimoja na huyu mwamba. Kwa hiyo yani kwa anakaa mshikaji na huyu bidada ni sawa. Na mshikaji alikuwa akimtupia vina tangu kitambo kwamba nakupenda sana, siku moja nitakuchukua twende mjini. Kwa hiyo alikuwa akimletea mizunguzo, yani mizunguo hapa na pale kwamba nitakupeleka mjini, nitakupeleka. Kumbe ana sababu zake tutazijua tu, lakini mwamba yani siku leo amegomewa na bidada, hataki kabisa kwamba si mwamba anasema kwamba rudi kijijini. Yeye anasema siwezi kurudi, yani sirudi, nipo hapa hapa. Sio kwa nasema nina nyashi, nina makalio mazuri, sio inapendeza, navutia. Ndo nimekuja sasa. Oya, mwamba anang'ang'ana naye kwamba ondoka rudi kijijini, lakini anasema hapana. Oya, alikaza mpaka akaweza kuingia wapi? Akachoma ndani pale. Oya, hii nyumba kumbe ni nzuri tu, kumbe kunavutia kiasi hiki, alafu ndo ananikataza kweli mimi. Oya, moja kwa moja akaenda kuchukua maji. Naye mwamba ametimba hapa na kuomba please, nikupe shilingi ngapi? Milioni 2 au nitakupatia milioni 3. Najua hujaishika. Nitakupatia milioni 3 uweze kuondoka tuende kijijini. Hey, siwezi mimi. Yaani siwezi kabisa. Niondoke, siwezi kwa sababu nimeshakuwa wife wako matilio hapa stoki. Wewe enda tu vitu vya kupika, mimi niende kupika pika hapa tule, ila kutoka siwezi kutoka. Hata ukinipatia hela, hela zitaisha tu kwa sababu mimi nakula mimi. Hata bibi ashaniambia kwamba maji ambayo umechota mtoni yanaweza kuisha, lakini mtu kusema uishe ni ngumu. Kwa hiyo mimi hapa siwezi kuondoka kwa sababu hata ukinipatia hela zitaisha tu. Kwa hiyo mwamba amemkazia kwamba ondoka ondoka, lakini bidada yeye anasema ah, siwezi kutoka hapa. Yaani hapa ni uwe tu, mimi sitoki ngo. Nasemaje tena, usijaribu kunigusa kwamba sijui ni force niondoke. He, nitakuchafua kwa sababu mimi mwenyewe yani mimi hapa endo sielewi, nimevurugwa. Huwezi kuniambia sijui nina nyashi nzuri, sijui na makalio mazuri, alafu watu wa mwisho dakika za 90 uje uniache ache. He, haiwezekani. Oh, unaenda wapi? Unajua unakoelekea huko? Ah, nitajuaga tu. Vyumba si nitakagua tu. Basi bidada uweze amini, alianza kutafuta hiki si chumba chenyewe. Hamna noma, aliingia mle. Jamani, huyu bidada vipi huyu? Equito. Siku nyingine mshikaji ametulizana hapa. Uweze amini, Equito alikuja na kangamoko pale. Jamani, wewe mkaka, oh, umefuata nini humu? Nini ambacho kimekuleta humu? Umefuata nini? Jamani, si nimekuja kulala tu kwa mpenzi wangu. Nani amekwambia ulale? Nani mpenzi wako? Nimekupatia chumba cha wageni. Sikutaki, umeondoka. Ah, mimi silali, siendi kule, mimi siendi kule. Ah, we, ondoka. Ile mwamba anamvuta vuta. Bidada anamtegea nyashi. Ondoka. Nyashi na nyashi imekatwa nyuma yake. Afu wewe. Kwa hiyo unalingishia, unanifanya yani unanitamanisha, sio? Nakutoa, nakutoa. Kudadeki mwamba akishinda kuvumilia wewe. Nasemaje? Yaani wewe mshenzi, kudadeki zako. Chukua hilo hapo babu lako, ili mali yako. Mwamba kaona, kudadeki huyu akateleza pale. Jamani huyu mkaka huyu. Basi mwamba ndio tukaja kumuona akiwa analalamika hapa. Ah, kudadeki. Ah, wewe unasimama nini wewe? Kwani unasimama? Ndio hapa nadhani unakumbuka ni kwamba ndipo ambapo tulianzia. Mshikaji alikuwa akilalamika kwamba wewe unaniaibisha, unamtamani yule mshenzi yule. Oya, sio poa. Jina la mshikaji anaitwa nani? Ni kwamba mshikaji anaitwa Dani. Basi huwezi amini, alishindwa kabisa kuvumilia, akaja kufanya nini? Kumtimbia bidada hapa. Jamani, wewe unanishika nini? Mbona unanishika? Niache nilale mimi. Ah, lakini nisikize. Mwamba anachombeza, tulia basi. Niache, naondoka. Siwezi kwamba niondoke niende kijijini. Ah, hilo kalio vipi mbona alishikashika? Liache, wewe liache. Hapana, si unajua tena bebe baby. Niliguse basi. Ah, niache. Afu bidada anasogeza kalio pale. Huyu kweli niache au anataka? Basi mwamba naye akasema hakuna noma. Equito. Oya, mpaka asubuhi tunaona umelala hapo. Basi huwezi amini, simu ya mshikaji ilikuwa inaita pale. Aliyepiga ni nani? Oya, huwezi amini, mshikaji alishtuka pale. Oya, chap chap alitoka pale. Alienda kuchungulia. Wewe, nyanyuka nyanyuka nyanyuka. Nini kulikoni? Nyanyuka, toka kuna deki. Alimvuta pale, akampeleka wapi? Akampeleka mpaka chooni, akamfungia pale. Jamani, mwamba amechanganyikiwa. Basi alitoka pale chap chap. Amekutana na nani? Na huyu Bidada ni kwamba anaitwa Empress. Basi walikumbatiana pale, jamani mpenzi, nimekumisi mwenyewe, nimekumisi sana kinoma yani. Usiamini nimekumisi. Za siku nyingi, salama kabisa. Twende kanizagamue baby. Ah, sikiliza kwanza, unajua nini? Tucheze tu dance. Afu baby, yani usiamini leo kuna mapanya, kuna mambu, yani kuna mavidudu ya ajabu kule juu kule. Hadi panya, hadi panya. Dada naogopa kweli, vipo vingi yani vya kutisha. Kweli mpenzi. Hii jamani, yani uweze amini mpenzi wangu. Yani ndio maana nimeamua nikae tu sebleni hapa. Kweli basi twende nikakutolee. Ah, mpenzi usiende. Usiende, acha wewe twende tu. Mpenzi usiende, vitakung'ata, mbu zitakung'ata. Hamna mbu, nimeshazoea mimi. Twende. Ile umeingia baby, mbona hakuna chochote kile? Fungua mlango. Ah, sauti nani? Mbona sauti ya kike? Oya, Empress akafungua, Equito akatoka pale. Oya, kiliumana baby. Kwa hiyo umenifungia chooni kwa sababu ya mshamba huyu ambaye hajulikani. Mwomba alizimia pale. Wewe, simuona amezimia, amekufa sijui hata sielewi. Piga 19 sijui ngapi ya mapolisi hiyo. Piga haraka haraka. Basi bidada alijiongeza pale, anaamka huyu. Wewe amka. Anamwagia mwagia maji pale, amka. Wewe unamwagiaje maji? Ataamka tu huyu. Amka baby, amka. Unaamka uamke. Alipigwa kofi pale. Simuona, nimesema ataamka. Jamani, mwamba alishindwa atajiteteaje? Naye bidada Empress amecharuka hapo. Equito mwenyewe dai leo amezima data hapo, amejizima data ni haelewi. Kumbe unanichiti, ulikuwa unanichiti siku zote yani ambapo nimeondoka, tangu nimeondoka ulikuwa unanichiti. Ulikuwa unanichiti kumbe. Oya, Empress amecharuka hapo. Lakini Equito naye anajibu shiti tu pale. Ah, wewe mshamba wewe, kwanza wewe niachie mpenzi wangu. Unashobokea tu wapenzi wa watu. Nani? Yani Dani kweli wewe ndio unanichiti, ondoka na mjinga mjinga huwa kijijini. Oya, alifanyaje? Ikabidi ateleze pale kwa hasira. Dani akaona baby baby, akamfuata pale. Ah, mshenzi huyu. Ah, mshenzi ameniharibia, sijapata cha asubuhi mimi. Ah, oya, sio poa. Mwamba anaeleza huku, naomba niseme, lakini bidada amechaluka. Yaani huyu kumbe unanichiti, unatoka na mshamba mshamba. Amekuja hapa nani? Equito amekuja hapa kudada deki. Maisha mema, mwache aende huyo. Oya, Empress akateleza pale. Mwache aende. Mshenzi mshenzi tu. Wewe kwani umefanya hivyo? Kwa sababu gani? Nani? Wewe unaniambiaje mimi? Kwa sababu ya mshenzi ule. Kwa hiyo ndio kwa unanizuia nisije huku. Usije mjini, nitakuchukua. Hamna. Wewe unajua nini? Yule ni mpenzi wangu ndo ninayempenda. Hakuna. Na mwenyewe unanipenda. Utaniambiaje unanipenda? Sijui na nyashi na nini? Alafu kumbe ulikuwa unanidanganya sio? Hamna, siwezi kupenda. Unajua ni venye umekaa tu vibaya. Nitakupendaje wewe? Hamna, yani mimi hapa naganda stoki. Ulikuwa unanishika nyashi, unanifanya hivi, unaniweka weka hivi, unanipindua pindua, alafu sema sijui nini. Ha. Nani kwambia unizagamue kwanza? Hamna, ilikuwa ni bahati mbaya. Lazima uondoke, utarudi kijijini, sirudi. Yaani nimeshapata na utamu. Yaani umeshanionjesha na vitu fulani, hapa singoki mimi. Wewe utaondoka tu. Wewe sio poa. Bidada ameng'ania hapa sitoki. Yaani yuko tu. Anasema bora tu nitolee mapanga hapa mila kutoka. Sitoki ngo. Mshikaji Dani amekuja kwa Empress kwamba msamaha huko, lakini bidada amemkazia. Yaani unanichiti. Vingapi ambavyo nimekupa mimi? Unanichiti, unatoka na ule mshenzi ule. Unamzaga mwa mshenzi wa kijijini huko. Ah, samani samani. Lakini bidada alikaza pale. Huko nyumbani Equito anapiga zake kuku nini? Oe, kikauzo alipita pale. Yaani kama vile amuoni. Kumbe amefuata nini? Amefuata mazagazaga huko juu ya nani? Ya Equito. Alirudi na begi pale. Ondoka zako. Niondoke niende wapi? Niende wapi mimi? Siwezi kuondoka. Acha nile kuku mtamu wewe ondoka. Hausikii au wewe kiziwi? Wewe nini? Nini? Mambo gani haya? Kama unataka tupasuane tutapasuana hapa. Ila mimi kutoka siwezi kutoka. Utanitoje kama vile kama mimi mwizi sio? Siwezi kuondoka hapa mimi. Yaani siwezi. Ulikuwa unanibindua bindua. Yaani ulikuwa unaweza gamua. Alafu saizi unasema ondoka. Siwezi kuondoka. Jamani naomba please, nakuomba tafadhali, na mtu ambaye nampenda, wewe sikupendi, ondoka zako. Ah, jamani si ungesema lakini kistaarabu. Ungeongea kwa taratibu kama hivyo kuliko kunifokea fokea. Nitaondoka basi. Bidada uweze mimi alikaa tena pale akaendelea kufanya nini? Kuendelea kupiga zake kuku, kuendelea kuitafuna pale. Au nisikia au inamaanisha ni mbuzi. Oa, sio poa. Empress huko kwake analia tu, ni kwamba anampenda sana Dani, sema ndo vile Dani amezingua. Oa, huku nyumbani sasa Dani ameletewa nini? Ameletewa msosi. Equito amemletea msosi, akasema kula msosi hapa. Wewe chakula chako mimi siwezi kula. Yaani wewe cha kufanya tu hapa, ondoka zako jamani. Nimekuletea chakula mpenzi, ondoka. Sikutaki mimi. Basi bidada alika chakula pale akasema tafadhali mpenzi, nitaka ule chakula, unataka ufe njaa, utakufa usipokuwa unakula. Nitaka uweze kula tu mpenzi wangu, kwa sababu kula ndo yani ndo kuishi kwenyewe huko. Sasa ukianza kunichukia kama hivyo haitakiwi chuki kama hizo. Ah, mimi sikupendi. Fanya hivi, mguu pande, mguu sawa. Nyuma geuka, alafu beba folonya lako sijui ni nini hilo saka bagi. Sijui shangazi kaja, ondoka jamani mpenzi, lakini zingatia kula. Niangalie jinsi ilivyo. Nina nyashi, yani niko fresh kabisa. Alafu tena nina joto kinilalia hapa. Niko fresh, mabonge si tuna yani si watamu. Ah, ondoka. Sikutaki sasa, sikupendi sasa. Akateleza pale. Oh, sio poa. Basi bana. Mshikaji lakini huwezi amini, anabonda chakula ambacho alisema kwamba hawezi kula. Ah, hivi kwa nini nakula hiki chakula hiki?
Mtu mwenye simpendi kwanza. Ah, lakini mbona anajua kupika sana? Anajua kupika lakini ndo vile simpendi mimi. Yaani wewe anapika chakula na mshinda hadi Empress. Oya, sio poa. Ni kwamba mshikaji Dani alikuwa akimpenda kinoma noma yeye kutoka kijijini, lakini baada ya kuweza kufika town ampata mpenzi ambaye ni nani? Ni Empress. Kwa hiyo baada ya kuweza kumpata mpenzi akaanza yaani akifika kijijini kule kusalimia anamzugazuga tu Equito kwamba sijui 1 2 3 ugaigai mwingi, lakini huwezi amini kinachotokea kwa sasa ni kizaza, sijui atawezana. Basi ni kwamba siku ya leo huwezi amini amekuja nani? Empress hapa. Amekuja na libegi kabisa. Madam, umerudi nyumbani? Nimerudi kwa dadeki. Mlinzi alitemewa shiti pale. Abaki nashangaa tu. Ah, amerudi kimbembe humu ndani. Kuda dadeki, muda kumeisha, game over, teleza. Game gani? Kwa tupo PS hapa? Sio PS, ondoka, muda kumeisha. Kwa sababu mwenye mume nimekuja, hauna akili ni wewe. Niachie mume wangu, teleza zako. Ah, sawa subiri. Ah, teleza zako mshamba nini? Anijui. Pochi kafagiliwa pale Empress. Oya, kana zalau aka aniwezi huyu kivyovyote. Amoja nani? Empress hapa. Kuda deki zako, shika visepe pamoja na chupi zako, ondoka nazo. Nenda kijijini huko. Ah, we nini? Kulikoni? Sio kulikoni. Rudi kijijini kawinde kasongo yeye huko. Umekaa kaa kishamba shamba tu hapa. We mwindaji we, ondoka. Ah, jamani, nimefanya nini? Sio nimefanya nini, ondoka. Oya, zilianza kuchapwa pale. Kuda deki na kuda deki, kuda deki. Oya, nani kasikia pale mlinzi? Jamani, kwanza nipigie bosi. Akampigia bosi pale. Bosi, yani huku wanauana, watu wanavunjana, meno yanavu, yani meno yanalukaluka nje ovyo ovyo. Jamani bosi, njoo haraka haraka. Unasemaje? Niachanishe mimi? Ah, mimi ndo niachanishe? Ah, hakuna noma bosi, poa basi. Oh, ameingia ndani. Acheni jamani, acheni, acheni. Oh, wanampushi kule. Acheni, acheni. Toka kuda deki zako. Jamani acheni. Anakula kichapo pale. Tulieni jamani, ugomvi hautakiwi kichapo. Ah, hamna, aliamua aweze kukimbia pale. Ugomvi ukaendelea pale, ni kichapo tu. Time fulani wametulizana hapo, wamechoka yani hoi. Nakwambia je, mjinga, yani wewe mshenzi wewe, unataka kuniharibia TV yangu? Kulikoni? Alikula kofi pale. Yani unajali TV, mpumbavu umemleta hapa, mshamba mshamba, nani mshamba wewe? Oya, sio poa. Mwamba anawatuliza pale, acheni, acheni, acheni. Oya, ni kimbembe. Yani amekuja hapa mke mpya, ni balaa. Oya, sio poa. Mwamba anamwambia kwamba wewe ondoka zako, nenda kijijini. Sitaki, siwezi kuondoka mimi hapa. Jamani, ondoka ndakupatia tela, ondoka tu, ondoka jamani, niachie huru, niachie huru mimi, siwezi kuondoka mimi, siondoki ngo. Dani amempata Empress, Empress yatulia hapo, hasira kama zote. Yaani unamjali yule mshenzi? Yaani unasema kwamba abaki kwa sababu gani? Kwani unamwacha? Simtoe. Toa vitu vyake tupa nje. La sivyo, yani humu ndani kitaumana humu. Lakini mwamba anatafakari, ah, nitafanyeje bana? Oya, sio poa, ni kimbembe. Time fulani uweze amini, Equito amekuja hapo, wamelala zao, alijipenyeza katikati pale kaba. Vipi, vipi? We, vipi? Wewe ondoka. Moja ondoka, mbili ondoka. Unamhesabia nani? Miongo mwenyewe anajua kabisa nani mwenye ladha nzuri. Mimi na ladha nzuri namnogesha. We mshamba, mshenzi, we mshenzi. We, mwambie ondoke. Dani, mbona kama anakutawala huyu? We ondoka. Ah, mpenzi, nitaondokaje? Dani, Dani, kwa hiyo una kauli? Ah, tulale wote, mbona kitanda kinatosha? Ah, hakuna cha kutosha. Wewe, kwa hiyo anakushikaje akili? Ah. Nani amshika masikio kwa akili? Nani anamshika? Wewe ushaishika akili ya mtu? Wewe baby, acha naye ajielewe huyu. Si mwana anavyoongea vyo ovyo ovyo. Eh, jamani Dani, mzee wa moto, mzee amezagamua. Anajua huyu namnogesha. Baby baby. Dani, kwa hiyo mimi unaona fala, yani kisa unaniona mimi fala. Aliamka pale aka Dani akaenda kupetiwa petiwa. Baby, si unajua la zangu. Mtu mwenyewe anakuja na manguo kitandani kweli, ana maana gani? Tuzagamuane. Oya, ni siku nyingine uziamini, bidhaa amejisahau hapa, anachambua chambua malage nini nataka pike. Eh, wewe mshamba, utaondoka uondoki? Siondoki. Mimi siondoki. Huyu ni bwanangu. Ondoka zako wewe. Ah, uondoki. Nasemaje? Oya, kunywa kitu hicho hapo. Alimwagia maji fulani hivi, sijui tindikali, mshenzi huyu. Ah, niambie kama utakuwa na kejeli tena. Aliondoka pale. Eh, jamani, macho yangu. Huku mshikaji yeye kolesi alipigiwa simu kwamba njoo hospitalini kuna tatizo. Oya, sio poa. Nani ana tatizo? Ni kwamba Equito ana matatizo. Kwa hiyo afika hospitalini hapa. Basi daktari akamueleza kwamba huyu bidada ni kwamba mwagiwa asidi na hiyo asidi inaweza kumpelekea pengine asiweze kuona. Licha ya kwamba tumeweza kufanya matibabu, lakini kuna mawili, kwa sababu hiyo asidi ni kali. Licha ya kwamba aliweza kufanyia huduma ya kwanza na matibabu kijumla, lakini kuna mawili. Kwa hiyo hapa cha kufanya tuweze kungojea tu. Ni kwamba hapo umefunikwa kitambaa fulani hiyo, yani niseme bandage fulani hivi, hapo siku ngapi tu itaweza kutolewa, alafu pia ataangalia je, yuko fresh, yani yupo shega. Oya, sio poa, ni noma, sijui itakuwaje, sijui atakuwa, sijui ataona tena au ndio imeshaishia hivyo. Oya, sio poa.